Karibu sana msikilizaji katika simulizi mpya kabisa iitwayo Msinilaumu Mimi, Yeye Ndiye Sababu. Simulizi yetu inaanzia katika mazingira ambayo mauaji yanafanyika na kesi anapewa mtu mwingine. Kwa nini na ilikuwaje? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho nitakujuza. Simulizi yetu inaanza ifuatavyo. Kiki, kimbia. Alisema maneno hayo kwa maumivu makali mwanamke mmoja ambaye alikuwa yuko chini huku damu zikiwa sambamba na mwili wake. Dada, dada, ni nini? Unaigiza filamu? Aliuliza binti mmoja aliyekuwa ameinama na kumshika dada yake aliyekuwa yupo katika maumivu makali ya visu katika tumbo lake. Kimbia mdogo wangu Tausi. Kimbia na utoke mbali kabisa na hapa. Alisisitiza dada yake Tausi, na Tausi alishika kisu kilichokuwa tumboni mwa dada yake na kukichomoa. Dada yake huyo na Tausi alikata roho akiwa pale pale, na Tausi alibaki akiwa anatizama kisu chenye damu. Alipigwa picha kwa nyuma na aligeuka akiwa na kisu chake. Shemeji, ona, nimekuta hii kwa dada, alizungumza Tausi ambaye umri wake haukuweza kabisa kuendana na matendo yake hata kidogo. Wakati hilo likiwa linaendelea, upande mwingine alionekanika binti ambaye alikuwa akitimka mbio katikati ya pori la msitu, na nyuma yake palikuwa na wanaume watatu ambao walikuwa wamevalia suti nyeusi wakiwa wanamkimbiza. Alikimbia na mwisho wake amefika ukingoni mwa korongo. Ah, pumbavu, tutakuwa leo Salma, alisema mmoja wao, na alikuwa ameanza kujipepea, huku mwingine akionekanika ni bosi wao akimeza mate. Uje tu mwenyewe hapo kwa sababu huwezi kwenda popote tena. Nani kasema? Aliuliza Salma, na aliamua kujiachia huko maporomokoni. Ee Mungu. Wote walikimbilia huko korongoni na kutizama nini kilichompata. Walisikitika tu, kwani baada ya korongo hilo lilikuwa linapatikana bahari kubwa pana na ndefu yenye sifa ya kuwa na viumbe vya kutisha sana. Je, ni siri ipi ambayo iliyoko baina ya Salma na mabwana hao watatu? Hadi akaona uhai wake sio kitu, yaani bora kufa kuliko kukamatwa na hao watu. Tukitoka hapo tunaenda upande mwingine wa simulizi yetu. Eric, subiri. Alikuwa ni binti mwingine watatu, jina lake alikuwa anaitwa Edna, akiwa na mpenzi wake. Edi, unazidi kunichelewesha tu mpenzi wangu. Atayoka haijakaa vizuri bwana advocate. Ikimaanisha kwamba tunaweza kumuita mwanasheria anayehusika na upande wa utetezi. Nachelewa mami. Edina au Edi kama alivyokuwa anapenda kumuita Eric, alimpatia baraka kwa imani ya miungu yao, na baada ya kumaliza alimpaka kitu kwenye paji la uso wake. Huo ni ulinzi wa Mungu wetu, akapate kuwa nawe kwa siku nzima ya leo. Asante. Uhakikishe na wewe unaweka kazini. Sawa, alijibu Edina, na Eric aliondoka. Sasa alipokuwa amefika tu mbele kidogo, alifuta kitu kile ambacho alikuwa ameweka kwenye paji la uso wake na kuambiwa kwamba ni ulinzi, kwani hakuwahi kabisa kuwa na imani hizo. Alizama ndani ya taksi na kutaka apelekwe katika mahakama ya jiji lile alilokuwa anaishi. Alijitazama kwenye simu yake na kufuta vyema kabisa paji lake la uso. Turudi katika uwanja wa mauaji. Tausi, umeniulia mke wangu? Aliuliza mwanaume aliyekuwa amempiga picha Tausi, na Tausi alikitazama kile kisu na kumtazama dada yake. Shemeji, mimi nimetoa tu tumboni mwake, alianza kujitetea Tausi, na hapo akawa ameingia binti mwingine aliyekuwa amepiga ukunga na kuzidi kumchanganya Tausi. Tausi, umefanya nini? Aliuliza kwa mshangao, na Tausi alianza kumfuata huku kisu kikiwa bado mikononi mwake. Shemeji yake alimkamata mkono na kujidumbukiza kisu kile tumboni mwake. Tausi! Ah! Aliita shemeji wa Tausi kwa sauti ndogo inaonyesha maumivu, ikiwa yeye ndo sababu ya hicho kilichotokea katika mwili wake. Tausi ndipo alipozidi kuwa kichaa zaidi, kwani walizidi kumchanganya tu. Akimtizama dada yake alikuwa ameloana katika damu. Kisha shemeji yake alikuwa anatilika damu, na rafiki yake penzi wa dada yake Muna alikuwa anazidi kumuita muuaji. Alitupa kile kisu chini na kutoka nje. Alikimbia huku akiwa anakumbuka maneno ya mwisho dada yake ni kwamba alimtaka akimbie sana. Tukirudi katikati ya bahari kubwa yenye mawimbi mazito, ulionekanika mwili wa Salma uliokuwa umeanza kupanda juu taratibu kabisa baada ya nafsi yake kutoka uhai. Mwili wake ulikuwa umepanda wote, na taratibu sasa mawimbi yalikuwa yameanza kumbeba na kumtoa pale kwenye ukingo wa msitu na kumpeleka sehemu nyingine kabisa. Tukirudi tena kwa Edina akiwa bafuni anaongea, alisikia sauti ya simu yake ikiita. Alitoka bafuni na kupokea. Hello bosi. Hebu fanya haraka, kuna kesi kwa ajili yako hapa. Sawa.
Edina alikata simu yake haraka haraka, alianza kuharakisha kwa ajili ya kuelekea kazini alikokuwa anahitajika. Tukienda upande wa Eric ni kwamba aliingia katika mahakama ya jiji ile ikiwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuingia kama mfanyakazi wa serikali. Habari, naitwa Eric Philemon, ni advocate mpya. Nimewasili leo. Ajitambulisha kwa sekretari. Jina lako? Eric Philemon. Barua yako? Eric alifungua begi lake na kutoa barua akamkabidhi. Sekretari alitazama barua ile na kumwambia kwamba nifuate. Aliingia ndani ya chumba kimoja akafungua mlango na kumpeleka katika dawati moja ambalo lilikuwa liko wazi. Utakaa hapa. Maadvocate, mbele yenu tunaye advocate mpya Eric Philemon, atakuwa na ninyi hapa. Karibu, naitwa Vanessa. Alikaribishwa na mwanamama mmoja hivi. Asante. Mambo, Siraji ndo jina langu. Alijitambulisha mwingine. Naitwa Abdalla, karibu advocate Philemon. Oh, Eric. Alisahihisha jina lake Eric. Sawa. Naitwa Kimnana, secretary. Alijitambulisha secretary kwa jina lake pamoja na cheo chake kwa pamoja. Nashukuru kuwafahamu. Tafadhali naomba muwe wa rahisi kwangu. Vipi, una mpango wa kutubeba? Aliuliza Silaji na Abdalla lika. Usimjali huyu bwana, naongea sana. Karibu, karibu kae. Asante. Eric alienda kuketi kwenye kiti chake na kushusha pumzi ndefu. Tukirudi upande wa Muna, alimtizama mume wa rafiki yake ambaye alikuwa akiugulia kwa maumivu ya kisu, na hapo aliingia maskari ambao alikuwa amefika baada ya kupokea taarifa. Fanya haraka huduma ya kwanza. Upande wa mwili wa Salma ulielea na mwisho ulifika ukingoni mwa bahari, hapo ulitulia tuli. Basi nakukaribisha kwa uzuri kabisa msikilizaji katika simulizi mpya na nzuri kabisa iitwayo Msinilaumu Mimi, Yeye Ndio Sababu. Nani tena? Mtunzi wa simulizi hii Salma Rashid Ramadhan, ambaye huyu unaweza kumpata kupitia WhatsApp nambari 0676168548. Simulizi hii nzuri ambayo tumeianza kwa staili hiyo inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, ambao ndo waandaaji wa simulizi hii nzuri na tamu kweli kweli. Msinilaumu mimi, yeye ndo sababu. Nani ambaye anatakiwa kulaumiwa na nani asilaumiwe? Kwa kutulia msikilizaji, nitakujuza mengi na utapata burudani na elimu nyingi sana kupitia simulizi hii nzuri na tamu. Ndani ya Easy Mix hapo na kuna ipata bila kusubiri, kwa inapatikana yote mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone basi unatucheki kupitia 0677062012. Lakini pia ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Msinilaumu mimi, yeye ndiyo sababu. Kilichoendelea basi twende pamoja. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa, tunaianza simulizi yetu. Tunaendelea tukiwa katika jumba moja la kifahari, alionekanika mwanaume mmoja aliyepewa taarifa za kujirusha kwa Salma katika poromoko kubwa lililopo katikati ya msitu ule mkubwa. Alichukua simu na kupiga. Hello mke wangu. Alipokea simu Vanessa. Hello. Mke wangu, nilifanya kama ambavyo ulikuwa umeniagiza, lakini sasa hebu subiri kidogo, alisema Vanessa na kutoka katika chumba cha mawakili wenzake na kisha kwenda bafuni. Unasemaje wewe mbuzi? Salma ameruka kwenye maporomoko. Mwili wake? Akauliza Vanessa. Mwili wake? Aliuliza mume wa Vanessa, na vijana wake waliinamisha vichwa chini na kiongozi wao akajibu, hatujaona, lakini ni uhakika kabisa kwamba hawezi kuwa hai. Sitaki masiara na gonjela. Na utaka huo mwili. Unanisikia wewe na wapuzi wenzako? Aliuliza kwa hasira sana, na mume alijibu, ndio mke wangu. Kisha akakata simu. Alimpiga kibao kiongozi wao na kumwambia, na uhitaji huo mwili wa Salma haraka sana. Ndio. Alianza kuondoka. Calvin, nimesema haraka sana, alirudia tena mume wa Vanessa. Tukirudi upande wa Tausi ni kwamba alizidi kukimbia na mwisho alijikwaa na kudondoka chini. Uko salama? Aliulizwa na mkaka mmoja aliyekuwa amemshika, na baada ya Tausi kumuona alipiga kelele kisha kainuka na kuzidi kukimbia. Ghafla mbele aligongwa na gari na kurushwa mbali kabisa. Shit, alizungumza Vanessa, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa akiendesha gari. Alirudisha nyuma na kukimbia kwa kimwacha Tausi chini, damu nyingi zilikuwa zinamtoka. Jamani, msaada, aliomba kijana yule ambaye alikuwa amemsemesha Tausi sekunde chache tu zilizopita na kukalili namba za gari ambayo ilikuwa imemgonga. Wananchi walifika na kujitahidi kuokoa maisha ya Tausi. Tukirudi kwa Edina ni kwamba alifika kazini kwake. Umechelewa kwa nini? Jambo bosi, samahani, foleni. Sawa, njoo huku. Tuna bonge moja la kesi. Kesi gani tena? Aliuliza Edina na kutabasamu, kwani maisha yake yalitegemea kesi ili aishi. Kesi ya mauaji. Tena ni ya waziri. Pesa, pesa, pesa.
Alizungumza Edina ambaye alikuwa anapenda pesa kuzidi na angeweza kupindisha sheria ili mradi kwamba apate pesa tu. Yuko ofisini kwangu, asilimia 60 kwa 40. Ah, hapana bwana, 50 kwa 50. Sawa, vyote vile, alijibu bosi wake, kwani na yeye alikuwa anathamini pesa zaidi kama ilivyokuwa kwa Edina. Upande mwingine ni kwamba ulionekanika mkono uliokuwa umezeeka ukiwa unapapasa mwili wa Salma, na ulipofika usoni ulipapasa zaidi. Huu mwili unahitaji nafsi. Sasa kwa nini nafsi yake umetoka katika huu mwili? Alijiuliza. Inamaanisha kwamba kuna nafsi ya mtu aliyedhulumiwa inahitajika kuja kukaa hapa. Nadhani ni hivyo basi, nitauhifadhi huu mwili. Aliokota kilungu chake kidogo na kumuita mjukuu wake. Hebu njoo bebe huu mwili. Lakini bibi si amekufa? Ndiyo. Ila kama nafsi itaingia kwenye huu mwili basi hata kwa marehemu tena. Unamaanisha nini? Aliuliza mjukuu yule. Mbebe. Tukirudi upande wa uwanja wa mauaji, msikilizaji, mwili wa dadake na Tausi ulibebwa na kuingizwa ndani ya gari la hospitali kisha ukafunikwa. Nafsi yake ilitoka na alijishangaa alipokuwa ameinuka. Nimefufuka? Nimefufuka? Alijiuliza Esther, dada wa Tausi, na kushangaa sana. Asante Mungu, nimefufuka. Esther alianza kupiga kelele za kwamba amefufuka, lakini alishangaa mbona hakuna mtu aliyekuwa amemsikia. Alitazama kushotoni kwake na alimuona mumewe akiwa anahudumiwa. We muuaji, aliita kwa sauti kubwa na kwenda mbele ya mume wake huku akiwa anasema, muuaji wewe. Alipeleka mkono wake shingoni akitaka kumnyonga, lakini alishangaa akipita. Utakuwa salama tu shemeji, na Tausi lazima akamatwe ili alipe kwa hili, alizungumza Muna. Muna, Tausi hajafanya chochote kile, huyu mwanaume ndo ambaye kaniua mimi, yeye ndiye ambaye kaniua mimi. Ilizidi kuzungumza nafsi ya Esther akizani kwamba anaweza kumsikia. Lakini sidhani kama Tausi anaweza kufanya hichi. Ina maana hujaona? Hujaona kwamba Tausi amenichoma kisu na kukimbia? Aliuliza mume wa Muna. Wewe ndo ambaye umeniua, na umeniua baada ya mimi kuona picha ya wewe na mchepuko wako, na hukutaka nione sura yake, umesahau Dennis? Iliuliza nafsi ya Esther. Wewe ni shahidi? Aliuliza askari mmoja. Ndio. Umeweza kumwona aliyesababisha hili? Afisa, unajua Tausi ni kweli sio mzima kiakili, lakini awe umeona chochote? Ndio. Umeona nini? Aliuliza afisa wa polisi. Tausi akimchoma kisu Deusi, alijibu Muna na kumtizama Dennis. Sawa, unapaswa kwenda na sisi kituoni kwa ajili ya kutoa taarifa zaidi. Muuaji ni Tausi John mwenye umri wa miaka 19, ni mrefu na mweupe na akili zake hazipo timamu. Mara mwisho alikimbilia uelekeo wa katikati ya jiji. Alitoa taarifa kwa askari wenzake na kusema over. Tumepokea afande, alijibiwa na kila aliyekuwa yupo karibu na iliyokolo yake, ila muda huo huo na ilitolewa taarifa ya ajali ambayo ilikuwa imetokea katikati ya jiji, huku majeruhi akiwaishwa hospitali na mtuhumiwa akiwa amekimbia eneo la tukio. Tukitoka hapo ni katika madawati ya maaskari wawili. Dawati moja alikuwa ameketi Muna akiwa anatoa ushahidi wa tukio ambalo lilikuwa limetokea, na dawati jingine alikuwa ameketi kijana Robi ambaye alikuwa ameshuhudia tukio la kugongwa na Tausi. Mimi niliingia pale ndani na kwa ghafla sana Tausi alimchoma shemeji yake Dennis na kukimbia, lakini kama nilivyoweza kuambia kwamba Tausi hawezi kuwa amefanya hivyo makusudi. Tausi akili, sihitaji maoni yako hapa. Nahitaji kusikia kile ambacho ulichokiona tu. Tausi alimchoma kisu shemeji yake, ndio au hapana? Ndio, alijibu Muna na kushusha pumzi. Una uhakika hizi namba za gari ambazo ulizozitaja ndo zenyewe kijana? Hilo lilikuwa ni swali la askari mwingine kwenda kwa Robi. Ndio, na uhakika, alijibu Robi, na askari yule aliingiza namba katika kompyuta za polisi ili kufahamu nani mmiliki wa hilo gari. Alipoingiza tu alishtuka baada ya kuona jina la advocate mkubwa tena mwenye utajiri wa kutosha Bibi Vanessa akiwa kama mmiliki wa gari hilo. Hebu taja hizo namba tena. Alimtaka Robi ataje namba na alizirudia huku yeye akiwa anaweka na kuzihakiki kwenye kompyuta yake, na baada ya kuhakikisha ndio hizo alitabasamu, kwani aliamini kabisa kwamba amepiga bingo kubwa sana askari yule mla rushwa. Sawa, unaweza ukaenda, sisi kama askari tutaweza tu kufuatilia hili swala. Lakini kwani nani? Aliuliza Robi. Kijana nenda, alizungumza Sergeant Musa, na Robi akaondoka zake huku mlangoni akipamiana na Muna. Kila mmoja alimtaka radhi mwenzake kisha wakasonga mbele kwa hatua zinazofanana na kila mmoja wao akiwa anawaza kivyake. Tukienda ndani ya hospitali kubwa ya jiji, ulionekanika mwili wa Tausi ukiwa umeshtuliwa mapigo ya moyo wake.
Ongeza volti, alitoa amri daktari. Huku nako Dennis alizidi kushonwa. Shukuru Mungu kwamba kisu hakijaweza kugusa utumbo. Tofauti na hivyo basi, tungelikuwa tupo chumba cha ICU kama sio cha vidonda, alisema nesi ambaye alikuwa anamshona, na Dennis alifarijika kuweza kusikia hilo. Tukija upande mwingine, Muna iliita nafsi ya Esther na Muna aligeuka nyuma. Unanisikia? Aliuliza Esther kwa tabasamu. Muna naye akatabasamu. Unaniona pia, si ndio? Akauliza Esther akirudisha naye tabasamu. Muna akarudi nyuma na kumpita kisha akaenda kumkumbatia mama yake. Mama, aliita Muna huku akilia. Esther aligeuka na kutizama. Kumbe hata hujaniona. Twende huku. Mamake alimshika mkono na kumvuta kisha akamempeleka chocho ili waongee. Esther naye aliwafuata huko huko. Unajua kwamba amemuua? Aliuliza mama yake. Ndio. Na amekufa kabisa? Ndio. Uhakika kwa sababu mara ya kwanza pia ghafla alipita askari ambaye alikuwa akimhoji katika kichochoro kile na wote wakanyamaza. Kuna tatizo? Hapana, alijibu Muna huko kwa kujichekesha tu na kumshika mkono mama yake kisha akaondoka naye. Mama alitaka kusema nini kwani? Ilijiuliza nafsi ya Esther na hakujali sana, aliamua kuwafuata nyuma. Wakili Vanessa alipiga simu Sergeant Musa kwa tabasamu pana lenye kuashiria neema juu yake. Ndio, nani mwenzangu? Sergeant Musa hapa. Ndio, naweza kusaidia? Nadhani ingependeza kweli kama ungeweza kunisaidia uje kituo cha polisi kwa ajili ya kujibu mashtaka yanayokukabili. Unajua kwamba wewe ni mtu mkubwa sana tena mzito. Itakuwa ni aibu sana kama tukija kukamata. Unaweza kuongea vitu vya kueleweka? Akauliza Advocate Vanessa. Ndio, okay, majira ya saa 10 alasiri ulikuwa wapi? Advocate Vanessa alikata simu. Inaelekea saa 12 sasa, hakuna taarifa yoyote ile ya kueleweka. Unanitania Fred? Hapana mke wangu, kama ulivyoniambia na mimi nimefikisha taarifa hivyo hivyo, ila wamesema kwamba Salma ameangukia kolongoni kwa nimesema kama sijazika maiti yake siwezi kabisa kuamini kama amekufa, siwezi kuamini hata kidogo. Kwa sababu ushaniambiaga tena amekufa na akarudi akiwa mzima wa afya tena. Alafu sasa hivi unataka nikuamini? Aliuliza Wakili Vanessa na simu yake iliita. Alipokea kwa hasira sana. Nini? Binti uliyemgonga kwa gari katikati ya jiji na kumwacha, nataka nikwambie kwamba yuko hai. Alikuona na kuna ushahidi wa macho pia. Sergeant Musa alikata simu na Advocate Vanessa alihisi kuwa kichaa kwa sekunde hizo hizo. Kuna nini mke wangu? Aliuliza Fred na Advocate Vanessa alibaki kinamtizama tu. Upande mwingine wa simulizi. Vipi, unang'oa saa ngapi? Ah, bado bado, alijibu Eliki, na kwa siku hiyo hakupewa faili lolote lile, japokuwa alikuwa na shauku kubwa ya kuanza kazi kwa siku hiyo, tena akiwa amepania kabisa kesi yake ya kwanza apate ushindi. Watu wote walikwisha ondoka ofisini na sasa alikuwa amebaki yeye tu. Aliinuka na kuanza kuangaza kushoto na kulia ndani ya ofisi. Alianza kutembea tembea kwenye madawati ya wenzake na hapo alifika katika dawati la Vanessa. Aliona picha moja na alianza kuisogelea. Mr. Advocate, aliita secretary kinamna na ili kaligeuka. Najua na shauku kubwa sana kwa kuwa ni siku ya kwanza kazini, lakini ni vyema uwahi kwenda nyumbani kwa sababu kesho sitakuonea huruma. Utakuwa na kesi mikononi mwako. Okay, asante, alijibu Eric Philemon na kurudi alipokuwa ametoka. Alibeba begi lake na kufunga mlango. Juu ya meza Vanessa alionekanika Salma akiwa na Vanessa pamoja na mwanaume mmoja ambaye ni tofauti na Fred. Tena picha hiyo kwa tabasamu lake tu ilionekanika kama ilikuwa ni familia yenye upendo mzito kwa kila mmoja. Tukienda upande wa Edina, alificha pesa zake katika drawer yake asili ili mpenzi wake Eric asitambue chochote kile. Nikipata kesi kama hizi tano, basi nitatimiza malengo ya Eric kujenga jumba la kifahari pembezoni mwa bahari na kumnunulia boti yake binafsi. Nampenda sana Eric na kila kitu nafanya kwa ajili yake tu. Ngoja, mbona hajarudi hadi muda huu wakati wanatoka saa 12? Alikamata simu yake na kumpigia mpenzi wake. Tukirudi upande wa Muna. Vipi hali ya Tausi? Aliuliza Muna baada ya kufika hospitali na mama yake. Kwa kweli anaendelea vizuri na pia ningependa kujua maana wakati tukiwa tunampokea hapa mlisema kwamba ana matatizo ya kiakili. Hilo swala ni kweli? Akauliza dokta. Ndio dokta, na ana matatizo ya akili. Mimi ni daktari wa kichwa na nimesomea vizuri kweli kweli. Nani alithibitisha kwamba ana matatizo ya akili au labda yalianza kwa muda gani? Ana kama miaka 5 hivi. Ni kwamba alipata ajali ya kichwa. Tulipompeleka hospitali walituambia kwamba hawezi kuwa kawaida.
Hospitali gani ambayo mlikuwa mmempeleka? Aliuliza tena daktari, na hapo mama yake na Muna alijibu. Alipelekwa na dada yake, hivyo hatujui kama alikuwa amepelekwa hospitali gani. Eti nini mimi? Wakati mtoto wako Dennis ndo ambaye alikuwa amempeleka hospitali. Ilijibu nafsi, lakini haikuwa inasikika na yeyote yule. Basi binti huyo hana matatizo yote ya akili, ila kuna vidonge ambavyo alikuwa akimezeshwa kila siku, na ndivyo ambavyo vilivyokuwa vinamfanya akawa kama kichaa hivi. Vidonge hivyo huenda alikuwa akipewa labda kwenye juisi, au labda kuna dawa zote zile ambazo alikuwa anapewa hivyo, yani kwa sababu tumempima damu yake na tumekutana na wingi sana wa hiyo dawa ambayo humpelekea mtu kuonekana kama vile matatizo ya akili na muda mwingine kupoteza kumbukumbu kabisa. Nini? Aliuliza Muna kwa kushangaa sana. Hapana, Esther hawezi kumfanyia hivyo mdogo wake. Hapana dokta. Nakataa kabisa, ikapime tena. Muna, mbona sikuelewi? Unajua na Dennis ambaye alikuwa amempeleka hospitali? Ilizidi kulalamika nafsi, na upande mwingine ulionekanika mwili wa Salma ukiwa kati kati ya mishumaa ambayo ilikuwa imezunguka, huku bibi yule akizidi kufanya vimbwanga vyake tu kwa kutafuta nafsi ambayo inapaswa iutumie ule mwili. Upande mwingine, askari walikuwa katika nyumba ya Esther walikuwa wanaifanyia uchunguzi, na chini ya sofa ilionekanika picha ambayo ilikuwa imepelekea kifo cha Esther ikiwa ipo katika eneo hilo. Askari mmoja alihitaji kusogeza sofa lile ili aweze kutizama kama kuna chochote chini yake, na aliitwa na mwenzake. Kuna kitu huko, hebu uje uone. Aliacha alichokuwa akitaka kukifanya kisha akaitikia wito wa mwenzie. Basi palipambazuka asubuhi na mapema, na ikiwa ni siku ya pili kwa Eliki kuelekea kazini kwake, ukiwa ni kawaida ya Edina kuelekea kazini takribani miaka 5 sasa. Huku ikiwa ni siku nyingine tena kwa Dennis ambaye alikuwa kitandani pamoja na Tausi ambaye bado hajarejewa na fahamu zake. Sitaki kusikia chochote kile, nadhani kwamba unanielewa Freddy. Nahitaji kuona mwili wa Salma kwa siku ya leo. Unanielewa? Ndio, alijibu Freddy akimuitikia mkewe na kumpa pochi yake. Nadhani leo hautanivunja moyo. Alikazia wakili Vanessa, na Freddy alimhakikishia mkewe hilo. Leo sitalala ndani ya nyumba hii kama sitauleta mwili wa Salma mke wangu. Na isiwe leo tu bali milele. Na kuelewa mke wangu, alijibu Freddy na kujichekechekesha tu. Wakili Vanessa aliondoka na kutizama simu yake ambayo ilikuwa ikitetemeka na kuona jina la Sergeant Juma. Alipokea akizidi kukanyaga hatua zake kwenye vigae vilivyokuwa viko nje ya jumba lile kubwa la kifahari. Upande wa kina Muna, vipi? Unajisikiaje sasa? Aliuliza Muna ambaye alikuwa amefika hospitali akiwa na kikapu chenye kifungua kinywa ndani yake. Niko salama kabisa. Vipi, huyu mwenda wazimu bado tu hajaweza kuamka? Akauliza Dennis. Muna alimtizama tu kisha akamjibu, kwa nini namuita mwenda wazimu? Nafsi ya Esther ilipatwa na hasira kila alipokimtazama Dennis. Na ndipo alipokigundua maovu na machafu ya mume huyo waliokuwa wamefunga ndoa kubwa ya kanisani takriban miaka 6 iliyopita. Sasa nimuiteje? Aliuliza Dennis. Tahila, alijibu Muna na kuangua kicheko kikubwa, hali ambayo ilishangaza sana nafsi ya Esther. Yeye na dada yake wote ni matahila tu. Tena dada yake ndo tahila kabisa yani. Vipi kwanza huo mwili wake unauzika lini? Esther alihisi nafsi yake ikiishiwa nguvu, ni kama vile hakuwa akiamini yale ambayo yalikuwa yanaongelewa mahala pale. Wanamaliza tu kufanya uchunguzi kisha watatupa sisi tukauzike. Umefanya taratibu zote za mazishi sasa? Ya nini nifanye na ana wafanyakazi zaidi ya 100 bwana? Aliuliza Muna na kusema, kuna kitu pia unapaswa ujue. Daktari alitambua kwamba Tausi hakuwahi kuwa na ugonjwa wa akili, ila ulisababishwa na dawa ambazo tulikuwa tunampatia. Unasemaje? Kwa hiyo Tausi kapona? Aliuliza Dennis kwa wasiwasi sana. Usijali, alijibu Muna na kufungua pochi kubwa ambayo alikuwa amekuja nayo. Nimemletea kiasi hiki cha fedha ili azidi kumfanya Tausi aonekanike kichaa, alafu mimi na wewe sasa tupate raha ya kuweza kuzitumia mali tulizokuwa tumezisotea kwa takriban miaka 6 sasa. Safi sana mke wangu. Nadhani kila kitu kipo chini yetu sasa. Ndio, kila kitu kipo chini yetu. Ni hii tu kesi imalizike tu kisha tumchukue mtoto wetu na yeye pia aanze kuishi maisha ya kitajiri. Nafsi ya Esther iliketi chini baada ya ngome za masikio yake kushindwa kabisa kuvumilia maumivu ya kusalitiwa na rafiki yake kipenzi ambaye ni sekretari wake na anajua kila kitu kuhusu mali zake. Alimtizama mwanaume ambaye ameishi naye kwa muda wa miaka 6 akimwamini na kumpenda kwa moyo wake wote, huku akiamini kwamba hakuna mwanaume mzuri na mstaarabu kuliko yeye dunia nzima.
kama ambavyo alivyokuwa akimsifia katika vyombo vya habari na kwa marafiki zake na hata wafanyakazi wake. Alimsikitikia mdogo wake Tausi, kwani kwa sababu yake tu mdogo wake amefanywa kichaa na kwa sababu yake tena mdogo wake amefanywa muuaji. Nani ambaye ataweza kusaidia nafsi hiyo? Nani ataweza iokoa nafsi hiyo iliyodhulumiwa mali zake na hata uhai wake pia? Turudi kwa mwanasheria Eric Philemon. Aliwasili eneo la kazi kwa siku nyingine tena. Kwa siku hii basi alipewa faili la kesi. Jina Tausi John, umri miaka 19, ana upungufu wa akili. Kosa lake ni kumuua dadake pamoja na kumchoma kisu shemeji yake. Amekamatwa muda mfupi baada ya kukimbia kwani aligongwa na gari. Sasa yupo hospitali kwa matibabu zaidi. Na hiyo ndio kesi yako ya kwanza rahisi sana. Au sio Mr. Wakili? Asante, alijibu Eric na kupokea faili lile huku akiwa ni mwingi wa furaha na kwenda kuketi chini. Kesi ya kwanza huwaga ni ngumu sana, elewa hilo, aliuliza Siraji. Just imagine unapewa kesi ya kumtetea kichaa. Unaweza kuiona rahisi sana, ila ni ngumu. Hebu acha kumtisha mwenzako na wewe. Yaani unaga kesi ambayo uliwahi kushindaga hata moja tu alafu unajifanya leo eti unajua kesi ngumu na rahisi. Alizungumza Abdalla akiwa anamtaka Siraji awe kimya. Sijawahi kushinda kwa sababu sitaki kukubaliana na uongo, na ndio maana kila mara nanyang'anywa kesi mimi, alisema Siraji na kucheka. Bora hata umetambua kwamba hujiwezi wewe. Eric naye alicheka nao kisha akasali kabla ya kufungua lile faili ambalo alikuwa amekabidhiwa. Twende upande mwingine wa simulizi yetu. Kwa kiasi cha pesa basi nitabadili namba kabisa na kumsingizia kesi mtu mwingine. Sergeant Juma, nataka ukumbuke ya kwamba mimi ni advocate, kwa hiyo kama utajaribu kunigeuka basi nitakuandalia kesi moja babu kubwa kwa ajili yako. Hata mimi natambua kwamba wewe ni wakili uliyewahi kuolewa na jaji mkuu wa taifa hili Mr. Jumanne. Sasa mimi ni nani hadi nicheze na wewe? Alimuuliza na kupeleka mkono wake katika kifungo kimoja cha nguo ambalo kama ameivaa wakili Vanessa na kutoa chipu ndogo hivi ambayo ilikuwa ikirekodi maongezi yale. Kuwa na amani kabisa, kila kitu kitaisha tu, alijibu Sergeant Juma na kuondoka. Wakili Vanessa alitabasamu tu na kutoa kalamu ambayo alikuwa ameishika mkononi. Samahani, unaweza kunisaidia na hii hapa kama hutojali wakili? Sergeant Juma alirudia na ile kalamu kisha akaondoka huku akiwa na begi ambalo alikuwa ameweka rushwa kwa ajili ya kuweza kufutilia mbali ushahidi. Kwa hiyo unakula kupitia mgongo wangu Sergeant Juma, si ndio? Aliuliza Robi ambaye alikuwa ameamua kumfuatia Sergeant Juma kuanzia jana alipokuwa ametizama tu kwenye kompyuta ya polisi na kushtuka. Robi alikuwa ni mpiga picha mzuri sana, hivyo hata tukio hilo nalo hakuacha kulipiga picha tena zenye ubora mkubwa zaidi. Tukirudi hospitali, dokta aliweka drip vyema na kumtizama Tausi ambaye bado hakuwa amerejewa na fahamu. Maskini binti mdogo, watu wakubwa wanamharibia maisha yake ya mbeleni. Usijali binti yangu, pindi tu drip itakapokuwa imeisha, basi utarejea katika ufahamu wako wa kawaida kabisa, kwani inakwenda kuua sumu zote za dawa ambazo ulikuwa ukinyweshwa. Lango ligongwa na dokta aligeuka kisha alitazama nani ambaye alikuwa yuko wodini. Habari, naitwa Advocate Eric Philemon. Alitoa kitambulisho na kumuonesha. Niko hapa kama mtetezi upande wa Tausi John. Ningependa kufahamu maendeleo yake kwa sasa. Kabla dokta hajamwambia chochote kile Eric, basi naye Tausi akaanza kuguguma tu kwa kujinyonga nyonga. Dokta alimgeukia kisha akamfunua macho yake na kumulika. Tausi alifumbua macho yake na kujishangaa yuko wapi. Uko sawa Tausi? Aliuliza dokta, na Tausi alimuuliza huku akiwa anashika kichwa chake, hapa wapi? Upo hospitali, unajisikiaje? Dada yangu? Alimuulizia dada yake. Habari Tausi, naitwa Eric. Vipi, tunaweza kuongea mawili matatu? Aliuliza Eric akiachia tabasamu. Wewe ni nani? Alimuuliza Eric, na alikuwa anataka kushika kichwa chake kwa mkono wake mwingine. Alishangaa hausogei, na hapo ndipo alipogundua kwamba alikuwa na pingu. Ya nini? Naitwa Wakili Eric. Niko hapa kama mtetezi upande wako kosa la kumuua dadako pamoja na kujaribu kumuua shemeji yako Dennis. Nini? Akauliza Tausi kwa mshtuko, na ghafla alianza kuhisi kama ahemi vizuri hivi. Naomba uende nje tafadhali, mgonjwa ndo kwanza ameamka na unampatia habari za kumshtua, huna subira wewe. Au ndo kesi yako ya kwanza? Eric alibaki kimya akishindwa hata kujua kosa lake lilikuwa nini. Tausi, Tausi, hebu pumua vizuri. Nesi, aliita kwa sauti kubwa na kumshtua Eric ambaye bado alikuwa amezubaa tu. Daktari kaanza kumuongezea pumzi Tausi.
Nesa aliingia haraka haraka, leta oksijeni haraka sana. Nesa kaondoka tena haraka haraka huku Eliki akibaki akiwa amezubaa tu. Kuna nini? Aliuliza Muna akiwa anamuuliza askari mmoja ambaye alikuwa yuko nje ya chumba cha Tausi akimwekea ulinzi. Mwanasheria wake sijui wakili amekuja hapa, lakini ndo naona ghafla tu hali yake naye imebadilika, hivyo dokta anaagiza oksijeni. Nini? Iliuliza nafsi ya Esther kama vile inasikika, na ilizama ndani moja kwa moja kwenda kutizama zahma gani ambalo lilikuwa limemtokea mdogo wake tena. Tafadhali Tausi, usife mdogo wangu, tafadhali mdogo wangu, baki hai upambanie mali zetu. Iliomba nafsi ya Esther, na wakati huo huo nesi aliingia akiwa na mwenzake haraka haraka. Mtungi uliweza kuunganishwa kwenye swichi na kuvalishwa Tausi, huku dokta akizidi kushtua tu mapigo ya moyo. Pima pressure, alitoa amri hiyo dokta, huku Eliki bado akiwa katika sintofahamu. Baada ya dakika 10 purukushani iliisha na Eliki alitoka nje huku akiwa anampigia mpenzi wake Edina na kumweleza kila kilichotokea. Eliki, halikuwa kosa lako. Wewe ulifika pale kutimiza majukumu yako. Ni sawa, lakini ilibaki kidogo tu mtoto watu apoteze maisha Edi. Ilibaki kidogo tu. Ni sawa, hata kama ukipoteza maisha kwani ni muuaji, na hukumu ya muuaji katika taifa letu ni kifo. Edi, unajisikia unavyoongea? Hivi unasubutuje kumhukumu mtu pasina ushahidi? Tena ni mbovu wa akili kabisa, na alipoamka tu alianza kumuulizia dada yake. Sasa kama ni kweli amemuua dada yake, inakuwaje tena muulizie? Eliki bwana, watu wanaua ndugu zao alafu wanakuja kufungua faili polisi kwamba wamepotea. Upelelezi unafanyika na maiti inapatikana katika eneo lake, na mwishowe wanakiri kwamba wao ndo wameua. Eliki, katika kazi ya utetezi kwamba hupaswi kuweza kumwamini mteja wako, na kingine usibebe hisia, kwa kuwa unaweza ukamhukumu mtu ambaye sio sahihi na kumwacha mtu ambaye ni sahihi kwa sababu ya hisia zako tu. Eliki alivuta pumzi baada ya kushindwa kuzungumza. Eliki, usijisikie vibaya mpenzi wangu, hayo sio makosa yako wala sio wewe ambaye uliokuwa umempangia. Vipi nije kuchukua? Akauliza Edina. Hapana. Nakuja nyumbani muda sio mrefu, wala usiwaze kuhusu mimi, alijibu Eliki na kukata simu. Aligeuka na kutizama jengo la hospitali kwa mara nyingine tena. Sio kosa langu. Napaswa kwenda kwa mara nyingine ili nitambue kila kitu. Nitasubiri kwa muda wa nusu saa na kurudi ndani. Tukirudi upande wa Sergeant Juma akiwa amekaa huku akiwa anapata zake kinywaji na mabinti wazuri wazuri katika klabu moja. Roba aliingia ndani ya klabu hiyo na kumtizama namna ambavyo alikuwa anaenjoy na kula na kunywa pesa za rushwa. Alitoka binti mmoja katika wale mabinti watatu ambao alikuwa nao na kuelekea msalani Robi. Alishusha vyema kofia yake kisha naye alimfuata. Alikaa nje akimsubiri na alipokuwa ametoka tu alimnyoshea pesa mbele yake. Kuna kiasi shilingi 50,000 hapa, nahitaji namba za huyo jamaa ambaye uko naye pale. Binti yule akazipokea zile pesa kisha akamwambia. Binti yule alizipokea zile pesa kisha akamwambia kwamba nisubiri hapa hapa. Alienda mpaka alipo Sergeant Juma kisha akambusu na kumng'ata kisikio. Nahitaji namba zako kwa ajili ya kuzidi kukuburudisha zaidi baada ya leo. Alimpatia simu yake na Sergeant Juma mzee wa Totoze hakusita kuandika namba. Aliandika na kumpatia binti yule, alihakikisha kwa kuzipiga na alipoona simu imeita alimkonyeza na kukata simu yake. Kisha alichukua glasi na kujifanya kwamba anaenda kuongeza vinywaji. Alifika na kumpatia Robi namba kisha akaendelea na yake huku fedha zile alizopatiwa akiwa amezihifadhi kifuani mwake. Tukienda katika nyumba ya utajiri wa kawaida tu, ndipo palipokuwa mkusanyiko wa watu waliokuwa wamekuja kuomboleza juu ya kifo cha Esther. Sio wote ambao walikuwa wameweza kufika pale walikuwa wamekuja kwa nia ya kuweza kuzika, wengine walikuwa wamekuja pale wakiwa nayo moyoni na vichwani pia. Yaani kafakiwa binti mdogo jamani, hata mtoto hana. Tukiwaambia mabinti wazae hawataki kusikia, ndo haya sasa. Walisimama sehemu moja na katika kikundi kingine maongezi yao yalikuwa hivi. Nakwambia shoga yangu, mimi aisee namtaka yule mwenye tai nyekundu yule. Tusianze kuingiliana hapa. Tumekuja hapa kutega mabwana hapa, kila mtu alinaokoke sahani moja, mwenye tai nyekundu nilishamwahi mimi. Hao nao bwana walikuwamo katika waombolezaji. Na ungewatizama machoni basi ungeliweza kutambua kuwa kuna mengine ambayo yalikuwa amewaleta kwa stara waliokuwa wameivaa pale. Yule kichaa muue dada yake. Dunia na nusu, ulisikia wapi kichaa kaua bwana? Na kuambia ndio maajabu ya kwanza kabisa yanayotokea niletwe duniani na mamangu. Haya mama Ashraf. Kwa hiyo nataka kusema kwamba nani ambaye kamuua Esther kama sio huyo ndugu yake Tausi?
Moyo wa mtu kichaka shoga yangu. Wala hata siti neno jingine hapo. Huyo shoga yake mpendwa Muna na mamake hadi sasa hivi wako wapi? Kwa nini nauliza hivyo? We tulia tuli kama vile hujionei ili picha la Kihindi. Sababu kama macho unayo sasa, kama utambuzi hauna. Mwenzangu, Mama Ashrafu, usiongee tu vitu vinavyoeleweka bwana. Mama Juma, hebu niache mimi. Mdomo koma. Niropoke uje umwambie mwanao sergeant. Nikija kukamatwa hapa afu nikasaidia serikali kwa upelelezi. Kutoka ni leo? Niache shogangu. Tutizame tu kama wengine tu, ila ninaweka kabisa kwamba kuna jambo hapa. Yaani Tausi hata nzi tu anamuogopa kumuua, ndio amuue dadake. Twende upande mwingine wa simulizi. Sachi kila mahali I say. Nilikuwa nimetoa ahadi kwa mke wangu kwamba sitaenda nyumbani kama sijaupata mwili wa Salma. Kwa kweli usiku umekuwa ni mwingi sana I say, ni bahari. Mimi nashauri kwamba niwaambie vijana wangu kwamba wapumzike, alafu kisha kesho asubuhi na mapema tuamkie tena hii kazi ya kuweza kuusaka mwili wa Salma. Freddy alimtizama na aliona kwamba anazungumza sahihi kabisa. Sawa, tunaenda kupumzika, lakini sio kwamba eti tunaenda kupumzika nyumbani, hapana. Tunatoka tu katikati ya hii bahari na kwenda ufukweni, kwani kazi bado mbichi kabisa. Sawa, geuza wote. Alitoa amri mkuu wa wale vijana na vijana wake walifanya hicho walichokuwa wameambiwa. Na Edna alifunua ukurasa mwingine wa jarida lililokuwa na boti nzuri tamu na za gharama alizokuwa amekula kiapo kumnunulia mpenzi wake Eric. Eric anapenda sana rangi nyeupe, nadhani kwamba hii hapa ataifurahia sana. Alipeleka macho yake chini ya jarida na kutizama bei ya boti ile. Mungu wangu. Alishtuka kwa sauti na kukuta jarida lilikuwa linamponyoka. Alianza kujicheka mwenyewe. Kweli maskini tuna balaa. Sasa kilichonishtua kwa nguvu ni nini? Aliokota na kutizama tena bei yake. Nitafanya chochote kile na lolote lile kwa ajili ya Eric, na hili pia lazima nilifanye. Tukirudi hospitali, lakini dokta ameniambia kwamba mgonjwa huyo hapa anahitaji kupumzika na nisimruhusu mtu yoyote ule kuweza kuingia humu ndani, kwani kama kitatokea chochote kile mimi nitawajibika. Na wewe kama askari sasa unaninyima haki yangu ya kwenda kumhoji mtuhumiwa? Aliuliza Eric, na askari yule alibaki kimya. Basi sawa. Ikitokea mtuhumiwa akafariki pasina kutoa ushahidi wowote ule, kesi utaibeba wewe. Kwa nini nibebe? Aliuliza askari kwa hofu. Kwa sababu wewe ndiye ambaye uliyezuia mtuhumiwa asihojiwe. Lakini daktari amesema. Daktari ndo sheria au daktari ndiye aliyekuajiri? Jiandae kupanda mahakamani. Eric alimchimba biti na alipogeuka tu kutaka kama anataka kuondoka hivi, mlango ulifunguliwa. Tafadhali, ndo kwanza nimeingia kazini na mtoto mdogo wa miezi 3 tu. Usiniharibie kazi yangu hapa. Usijali, alijibu Eric na kuzama ndani. Hapo alikutana na Tausi ambaye alikuwa akimgoja kwa hamu sana. Kitu gani kimempata dadangu? Eric alianza kujiumauma kwani ndio mara yake ya kwanza kabisa kumhoji mtu. Okay. Alikohoa kidogo. Naitwa Alike Ferimon, ni mtetezi kutoka upande wa serikali na nitakuwa mtetezi wako juu ya kesi ambayo inayokukabili ya kumuua dadako Esther pamoja na kumjeruhi shemeji yako Dennis. Nini? Nitaanza kurekodi sasa. Ninachokihitaji hapa ni wewe uzungumze ukweli ili tunaweze kutizama namna gani ambavyo naweza kuzungumza na hakimu akupunguzia adhabu. Tausi alibaki akitikisa kichwa chake. Sifahamu wala sikumbuki chochote kile. Na hata hivyo siwezi kumuua mtu yoyote yule. Unawaka kwamba hukumbuki chochote kile Tausi? Sikumbuki. Hapa nilitakiwa kupata taarifa kwanza kutoka kwa daktari ili nijue kwamba hakumbuki chochote kile. Alijiambia na mwisho alistopisha tape recorder yake kwani aligundua kwamba hana chochote cha maana anachoweza kurekodi na kiwe kama ushahidi. Basi sawa, nahitaji kupumzika alafu kesho nitakuja asubuhi na mapema kwa ajili ya kuweza kuonana na wewe. Hapana, nahitaji kujua kitu gani ambacho kimemtokea dadangu. Kwa nini dadangu auawe? Chunguza hilo. Mimi sijamuua dadangu, japokuwa sina kumbukumbu, lakini nina uhakika kabisa kwamba sijamuua dadangu. Hebu tafadhali wakili nisaidie. Eric alibaki anashangaa tu na sijui afanye nini. Hapo hapo daktari kama ameingia ndani. Nadhani sasa unataka tugombane. Mdogo wangu Tausi, hatimaye wewe ni mzima na unaamini kabisa ya kuwa hujaweza kuniua mimi. Nafurahi kwa kuwa umepinga. Hiyo ilikuwa ni nafsi ya Esther iliyokuwa imekaa pembeni ya mdogo wake kwa zaidi ya lisali moja sasa. Tukirudi upande wa bibi. Bibi, siku ya tatu sasa na mwili huu umeanza kutoa harufu. Kwa nini uliniambia kwamba niulete ndani wakati huyu ni marehemu? Ipo nafsi mjukuu wangu, ipo nafsi ambayo inahitajika kuutumia huu mwili ili uweze kumalizia yale ambayo haukuweza kumalizia pindi ambapo ulikuwa katika mwili wake.
Sawa, tuseme ndio hivyo ninavyosema. Haya, nafsi ya huyu mtu imeenda wapi? Bibi, huyu mtu ameshakufa bana. Huu mwili nao unahitaji haki yake. Na ndio maana tukaupata, ina maana kwamba huu mwili na nafsi ambayo itakuja kuingia katika huu mwili utakuwa ni kitu kimoja, na utafanya yote ambayo alikuwa anapaswa kufanywa na watu hawa enzi za uhai wao. Wow. Aba, hamna kitu kama hicho unaongea. Sasa kama ndio hivyo, mbona unanuka? Mbona kama unaanza kuoza? Maana hiyo nafsi itakuja na mwili ambao umeshaoza tayari. Mwili hauozi, ina maana hujaona kidonda chake pale? Kidonda chake ndicho kinachotoa harufu bwana. Naam msikilizaji, je, kipi kitafuata? Nafsi ya Esther itafanikiwa kuzama katika mwili wa Salma? Na kipi kitaendelea ikiwa nafsi ya Esther ipo katika mwili wa Salma? Hawa ni watu wawili tofauti ndani ya mwili mmoja na kila mtu ana kisasi cha kulipa. Je, nani atakayeweza kumsikiliza mwenzake kwanza katika kulipa kisasi? Lakini vipi mpango wa kina Muna pamoja na huyo mtu wake wa kuitwa Dennis ambao alifanya mauaji ya Esther, nini kitakachowakuta mara baada ya Esther kuingia katika mwili? Vipi kesi ya Tausi itaishia wapi? Erika na wakati mzito sana kuweza kudhibitisha kwamba Tausi hakufanya yale mauaji. E bana, ulikuwa ni mwanzo kabisa wa simulizi yetu nzuri na tamu kweli kweli iendayo kwa jina la Msinilaumu Mimi, yeye ndo sababu. Nini kilitokea mpaka mtu aseme kwamba silaumiwe? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili. Huu ni mwanzo kabisa na msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri iitwayo Msinilaumu Mimi. Mtunzi akiwa ni Salma Rashid Ramadhani. Ukiingia ndani ya SMX app sasa hivi unapata sehemu ya pili na kuendelea kujua nini kilitokea mara baada ya nafsi ya Esther kuingia ndani ya mwili wa Salma. Na tumeambiwa kwamba wote watalipa visasi pande zote mbili. Ilikuwaje? Tukutane katika sehemu ijayo. Mimi director Wayne, kisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kuendelea kula burudani na simulizi bomba kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane katika sehemu ijayo.